Mtazamaji wa Mtaa kwa Mtaa na Jehova Jireh TV, karibu sana mtaani, na hapa tulipo ni Gongo la Mboto, mitaa ya Makontena, hapa ambapo tumekuja kwa mwenyeji wetu. Ni nini ambacho Yesu ametenda hapa? Karibu sana, tuungane sote kwa pamoja kujua kile ambacho Yesu ametenda kwa watu wake. Ungana na mimi, naitwa Morris Kembo, niko na Director Mzava. Karibu sana. Mtazamaji wa Mtaa kwa Mtaa, kama ambavyo tumekuambia kwamba hii leo tuko mitaa ya Gongo la Mboto, sehemu inaitwa Ulongoni B, na huu mtaa unaitwa Makontena. Hapa tumekuja kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Yesu ametenda kwa mwenyeji wetu. Kipindi hiki kinaitwa Mtaa kwa Mtaa. Mimi ni Morris Kembo, Mori K, na hapa niko na Director Mzava sambamba kabisa na dereva Francis Mabeo. Kumbuka kwamba kipindi kinapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo inaitwa Fresh Spring Fellowship, chini ya mwonaji anaitwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kutoka Kimara Temboni mpaka hapa Ulongoni B, Gongo la Mboto, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana. Mwenyeji wetu anaitwa Fatuma Hashim Matana, ndo mwenyeji wetu ambaye ametuleta hapa siku hii ya leo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Tumefurahi sana kufika hapa nyumbani kwenu na tumepokelewa vizuri. Asante sana.
Nashukuru pia, karibuni sana, hapa ndo nyumbani.
Asante sana. Umeishi, umezaliwa hapa au hapo umepanga tu?
Hapa mimi nimejenga.
Ah, umejenga. Ah, okay. Umeishi kwa muda gani hapa?
Hapa sasa hivi na miaka karibu 5.
Miaka 5 unaishi hapa. Hongera sana. Ushakuwa mwenyeji kabisa.
Nishakuwa mwenyeji.
Sawa, na natamani kufahamu kwamba ulikuwa na changamoto gani na ilianzaje ikawaje? Karibu sana.
Changamoto yangu ni kubwa na ilianza kwa muda mrefu, lakini haujui mtu kama ili ni tatizo ni kubwa kiasi hiko. Mimi nilivyoolewa na mume wangu nilikuwa tupo vizuri tu, yeye kiuchumi alikuwa yupo vizuri, na tulivyokuja kuoana tukawa vizuri zaidi. Tukawa na magari, tuna nyumba nzuri, maisha mazuri tunayafurahia, lakini baada ya hapo tu mambo yakabadilika.
Kwa nini yalibadilikaje? Na mliishi kwa muda gani na mume wako?
Mimi mpaka sasa hivi na mume wangu tuna miaka 12.
Miaka 12. Na mmebahatika kupata watoto?
Tuna watoto.
Wangapi?
Na watoto naye wanne.
Wanne. Na wakati mambo yanabadilika, mambo yalibadilika wakati mmeishi kwa muda gani?
Mambo yamebadilika baada kama ya miaka 5.
Baada ya miaka 5. Ilikuwaje?
Yaani kwa sababu kuoana kwetu mimi na yeye kuna vipingamizi tulivipata. Mimi nina shangazi yangu upande wa baba yangu. Alizaliwa na baba yangu, shangazi yangu alizaliwa na babangu, baba moja kasoro mama. Kwa hiyo alikaa na mimi kipindi yani nipo la 4 mpaka nafika la 7. Sasa muda huu ambao mimi nakaa na shangazi yangu, nilikuwa nakaa naye vizuri sana, alikuwa ananipenda mpaka anapitiliza kabisa. Yaani zaidi hata ya wanaye hadi wanaye wanaumia. Hata ndugu ambao wa karibu na nini wanaumia. Unaona sasa babangu ule upendo aliupenda, na babangu pia alikuwa hapo vizuri na shangazi yangu. Babangu akamwambia shangazi yangu, mwanangu muda wa kuolewa ukifika, naomba chukua tu idhini ya kufanya ya kumuozesha, kwa sababu unavomlea na unavokaa naye kama mama yake, sio shangazi. Kwa hiyo wewe ni baba kabisa, upo vizuri. Naona akamwambia sawa. Kwa hiyo tukaishi, muda ulivyofika mimi kupata mchumba, yani mume wangu mimi alinikuta nyumbani kwake yeye shangazi yangu. Kwa hiyo alivyonikuta pale shangazi yangu, mimi sikujua kinachoendelea. Maana mume wangu kanizidi kidogo umri.
Ah, okay.
Mume wangu ni yule aloshuhudia kuwa nyumba yake ya milioni 15 ameweza kuinini. Ni yule. Ametoa shuhuda kama mara tatu pale.
Okay. Okay.
Basi.
Basi alivyokuja mimi akanipenda, mimi sikujua kama yeye ananipenda, ananihitaji, lakini shangazi alifanyaje? Alijua yani kwa muonekano. Baadaye mume akuonesha kuwa ananihitaji mimi, anataka kunioa. Akaonesha ukaribu tu na nini, upendo tu wa kawaida na nini, shangazi anajua. Sasa baadaye ule ukaribu ukazidi, akaniambia mimi nahitaji nini? Nikuoe uwe mke wangu. Nikamwambia sawa. Shangazi kabla mimi sijamwambia, yeye akaniambia naomba huyu mtu, naona una ukaribu naye sana, lakini naomba huyu mtu ishi naye tu, asikuoe wala usizae naye.
Huyo ni shangazi alikwambia hivyo baada ya wewe kumpelekea taarifa kwamba unahitaji kuolewa.
Ni shangazi sasa. Baada hapana, bado hapo, lakini yeye ninashangaa akawa ameshafanyaje? Ameshajua.
Ameshajua na ulikuwa hujamwambia.
Sikumwambia.
Ukamuuliza sababu ni nini?
Mimi sikuweza kumuuliza, ni kwa akili zangu za kitoto vile sikuweza kumuuliza.
Unakumbuka ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa mtu mzima kidogo na miaka 18 imefika.
Okay, 18, bado binti mdogo tu.
Kwa watoto wa siku hizi wamechangamka, mimi kwa siku zile nilipoa. Basi. Haya, mimi nikabidi niendelee tu na maisha, lakini mume wangu alikuwepo ana pesa kusema ukweli. Basi yeye sasa mume akachukua vile vigezo vya kuwa amconvince shangazi ili aweze kunioa mimi kwa haraka na kukubali. Ikabidi pale afanyaje? Amjengee shangazi, amtengenezee nani biashara nini, yani vitu vingi. Akamchukua watoto wake wawili akamsomeshea vizuri. Naona na yeye ile hali aliifurahia sana. Lakini bado akawa ananiambia mimi sihitaji uolewe na huyu mtu. Huyu mtu anakuhitaji, anakupenda. Lakini mimi sihitaji. Hapo bado sijamwambia. Sasa nikasema bado sijamwambia, lakini yeye kasema. Siku hiyo yule mume akasema, huyo mume wangu kipindi ndo bado sasa ananiambia muda umefika, nahitaji nikuoe. Na mimi tayari hapo na wanaume wengi tu wanakuja wananiambia nakuhitaji nikuoe. Naona nikaambia na mchumba. Lakini baadaye nikasema mbona sioni hapa dalili ya kuolewa na huyu mume kwa sababu kuna kipingamizi kipo. Nikachukua nyumbani kwetu lazima uchukue kibani. Nikachukua kibani kwa mtu mwingine na nikamueleza mume wangu kwa mimi nimechukua kibani kwa mtu mwingine. Kwa hiyo siwezi kuolewa na wewe, naolewa na mtu huyu ambaye ameshanipa. Ukishapewa maana unaambiwa wewe ni mchumba wa huyu mtu. Akasema yani labda hiyo ndoa ukafungie makaburini, mimi siwezi kukubali. Huyu mtu afanyeje? Akuoe wewe. Mimi najua nakugharamia na kutunza na nimefanya makubwa, wewe unajua nyumbani kwenu. Na kuna mdogo wangu kutoka mimi nina mdogo wangu ambaye yeye ndo ameweza kunileta Ngomeni. Yeye pia alimchukua akamsomesha pia. Kwa hiyo akasema nimefanya yote kwa sababu nataka nikuoe.
Penda bwana.
Sana tu. Sasa mpaka leo. Naona basi ikabidi sasa hiyo changamoto kwangu ikawapasua kichwa. Nikasema mimi nafanyaje? Sababu wanaume wanakuja sana na tayari mmoja nimeshampendekeza na huyu amesema haiwezekani. Akaniambia naomba urudishe. Lakini muda huo mimi naishi wapi? Mafia na yeye huyo mume. Akaniambia rudisha. Yeye alikuwa amesafiri yupo Dar. Akarudi faster kusikia hivyo. Akamwambia rudisha hiyo kibani, nikamrudishia huyo mtu kibani chake. Huyo mtu akasema umeshanitia kama nani fulani, kama gundu fulani, haiwezekani ulichonifanyia. Basi mimi sasa yale maneno ya shangazi nikawa nasema nafanyaje? Na huyu mume anasema huwezi kuolewa na mtu yote, lazima mimi nifanyeje? Nikuoe. Na shangazi ananiambia huyu hawezi kukuoa. Mimi nafanyaje? Nikamwambia mume, mimi shangazi yangu ndo kipingamizi, sitaki kuficha. Huwezi kunioa. Na yeye anasema kipingamizi shangazi yako anasema ni wazazi wako. Lakini nikasema shangazi mimi hajawahi kuniuliza wala kuongea chochote. Mpaka leo hii yeye anaongea tu na mume basi. Nikamwambia sikiliza, mimi kesho nasafiri naondoka. Unaenda wapi? Naenda nyumbani. Nyumbani kwetu sisi ni Malinyi kabisa huko. Kwa shangazi yangu yeye ni Ifakara. Akaniambia hivi, sitaki uende huko kwenu Malinyi kwa sababu wazazi wako hawataki mimi nifanyeje? Nikuoe. Mimi nataka uishie Ifakara kwa shangazi. Nikamwambia kwa shangazi siwezi kupitia. Kuanzia leo najua umetoa misaada nini mingi sana kwa shangazi. Lakini kwa shangazi siwezi kwenda. Kama unanipenda mimi, njoo nyumbani kwetu unioe. Akasema mimi najua shangazi hana kipingamizi, mimi nakuja. Wewe nenda, mimi nakuja. Lini unakuja? Akasema mimi nakuja hata wiki haipiti. Nikamwambia sawa.
Mimi ile siku naondoka, kesho yake na yeye akaunga, akaja. Akaja, lakini yeye akaja kwa shangazi. Mimi nikapitiliza hadi nyumbani kwetu. Nilipofika nyumbani kwetu niliona mzigo mzito. Nikabidi niwaeleze nini wazazi. Jamani, mimi nimepata mchumba, lakini huyo mchumba anataka kunioa. Kuna kipingamizi hapa kipo, shangazi hamuhitaji. Naomba ongeni naye shangazi, kama kuna vipingamizi ambavyo sitaki kuolewa naye, hamna shida. Lakini kwa sasa hivi nisha wakati mgumu, afu huyu mwanaume na yeye ananitishia, ananiambia na yeye hawezi kuniacha kwa sababu kuna vitu vingi kavifanya vya hela nyingi, na mimi najua sitaki kuficha. Babangu alikataa. Akasema dada yangu hawezi kufanya hivyo kwa sababu namjua upendo aliokuwa nao kwako na kwangu. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu kama hiko. Mimi najua kuna kitu kipo tu, yeye mtu mzima ndo maana anakataa. Kama kuna mwanaume kafanyaje, katokea. Katokea kakuona hapo kwake, ndio na anamjua vizuri na vyake anachukua. Basi ikabidi mimi sasa hapa nitulie na baba asikilize hatua zinazofuata. Mwanaume yule akashuka pale kwa shangazi, shangazi akampokea vizuri, akaongea naye, baadaye akamweleza kuwa mimi namhitaji binti yako niwe naye. Na huyu binti yako nataka nimuoe, sitaki mimi niwe naye tu hivi hivi. Shangazi akamwambia huyu binti huwezi kumuoa kwa sababu wazazi wake hawapendi. Mimi nikamwambia, akanipigia simu, umesikia shangazi alivyonijibu, mimi kanijibu hivyo. Yeye hapo shangazi hajui kama yule mwanaume ananieleza. Nikamwambia hamna shida, mimi nipo nyumbani kwetu, hili sasa hivi linakuisha. Baba, nikamwambia baba, naomba safiri nenda kwa shangazi mkamalize hili swala, ili mimi nijue nipo kwenye upande gani, nipo wakati mgumu. Baba akasafiri akaenda hadi kwa shangazi. Kufika pale shangazi akamwambia yule mume, kwa nini wewe umeelekea umempigia baba mkwe yako kama wewe upo hapa na unataka kufanya hili bila kunisikiliza mimi? Wewe umemkuta huyu binti kwangu. Sasa nakwambia kuanzia leo huyu binti mimi nitakuwa sio ndugu yangu wala kaka yangu, na wewe sitaki nikujue, hata kama tulijuana muda mrefu tusijuane. Yule mume kwa sababu kweli jamaa alinipenda sana, akasema hamna shida, mimi binti yako nafanyaje? Nampenda. Vyovyote utakavyoniambia mimi sawa. Huku analia kabisa. Basi baba pale alijaribu kuongea na dada yake, dada kaja juu sana. Akaambia hamna kisichowezekana, tuongee, nijue. Kama kuna kipingamizi chochote niambie, mimi niweke chini, nimwambie huyu jamaa na binti yangu wataelewa. Mimi ni mzazi, mimi ni mtu wa mwisho. Hakuweza kufunguka. Basi baba akasema mimi narudi. Huyu jamaa atajua mwenyewe, mimi hapa nimemkuta hapa namwacha hapa hapa, atajua yeye anafanyaje. Baba alivyoondoka, alivyorudi nyumbani, alivyokuja kunieleza mimi nafanyaje, nikaa natulia nasikiliza. Mwanaume naye akaja hadi kwetu. Alivyofika kwetu, baba akasema hili swala gumu na baba zangu ngoja niwashirikize, ndo mababu. Alivowashirikisha akasema kama wewe huwezi kumuozesha binti yako unashindwa, basi sisi tutafanyaje? Tutamuozesha.
Kwa wao
Na mahali tutachukua sisi kama wewe huwezi.
Kwa hiyo wao wakabariki ambao ni kina babu, wakakubali ukaolewa.
Wakabariki. Ndoa ikapita, mume akamchukua mke wake, tukaondoka. Lakini ndoa sikuweza kuifurahia. Yaani niliweza kuifurahia kama wiki moja. Baada ya wiki nilipata matatizo mazito.
Matatizo gani haya?
Yaani shangazi alienda kwa mganga. Na alivyoenda kwa mganga, yule mganga akampa pesa kama milioni 1. Hiyo milioni alompa yule mganga aniue, yani mimi. Nife yani. Naona na mganga kweli akaifanya ile kazi. Kwa mimi nikajikuta tu siku mbili tu naanza kupoteza kuona, siwezi kuona.
Ukaacha kuona.
Na nikawa natoka hivi nababuka kwenye mwili. Natoka madudi, naanza kubleed mfululizo. Sasa mimi nikawa najiuliza hili tatizo gani tena? Nikawa hata sielewi nafanyaje. Nikabidi niwaambie wazazi, nilivyoeleza wazazi akasema basi rudi nyumbani. Kwa hiyo ndoa tu ina siku ngapi, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakaa nao, hali ile ikawa yani siku hadi siku inakuja kwa kasi.
Nikitoka nje mamangu ananishika mkono, natoka nje naenda kujisaidia, narudi tayari, naingia ndani natulia.
Pole sana, pole pole. Ni mateso na maumivu makubwa ambayo amepitia Fatma, na hapa anaendelea kutusimulia hali halisi ya kile ambacho alikuwa anakipitia. Pole sana, usilie Fatma. Ni dunia ndivyo ilivyo, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametenda na anaendelea kutenda mambo makubwa. Pole sana.
Basi ikabidi pale wasemaje, ngoja tukusaidie tukuhangaikie, hamna kitu kingine kule nako wanaamini waganga wanaweza kufanyaje kusaidia. Kwa hiyo tulihangaika, mafanikio hakuna. Yule mganga alikuwa na mwanamke anaishi naye. Huyo mwanamke anajuana na shangazi, kwa sababu hata na mimi alikuwa ananiona yule mwanamke kwa shangazi. Ehe. Basi mganga akawa kule anajisifu, kuna mama kazi yake ananisumbua, nimeshaanza kuifanya lakini haamini kama nimefanyaje, nimeifanya. Ananisumbua, ananiambia mbona bado sijaua, kuna mtu natakiwa nimuue. Huyo mganga ana pori kubwa sana, yani ana msitu wa kutosha. Ule msitu mle kuna watu wengi, kila anayekufa nguo zinabaki pale. Anazo nguo pale nyumbani kwake. Kwa hiyo watu ndo wanaishi huko mapolini. Basi akasema ni nani? Mamangu huyu mdogo amekuja tena akasema yeye.
Oh, wanaishi kule maporini kama misukule. Okay.
Na kisha yani hata ukifa wapi yani unarudi kwa yule mganga unaishi huko mapolini.
Unaenda kuishi huko porini.
Afu nguo zinakuwepo pale.
Nguo zako anazichukua yeye.
Nguo za yule mtu anachukua yeye.
Aise?
Zinafikaje sijui.
Na uliziona kabisa hizo nguo.
Basi. Yani acha. Basi ikabidi pale sasa yule dada ananijua vizuri sana. Mimi katika watoto ambao naishi na shangazi nilikuwa mtoto mpole. Siongei, sina tatizo lolote. Yaani hata ukisikia kama amegombana mtu anaweza kufanyaje akashangaa. Akasema namjua. Akasema anaitwa nani? Akamwambia jina, akasema namjua. Hawezi kumuua yule. Ndio nimesikia hii story kwa amepata mchumba 1 2 3. Yule mamangu mdogo anatamaa pesa, namjua vizuri. Hawezi kumuua, ngoja nimtafute baba yake. Akamtafuta babangu. Siku ya kwanza akamueleza babangu, babangu hakufuatilia. Naona sasa baba akaja kumsimulia mama, kuna mtu kanitafuta, anaitwa fulani, kasema 1 2 3. Basi mama akasema hebu muulize tena. Naona vizuri, dada akapiga tena simu, mjomba, kweli hamna tatizo, huyu mtu anaua kweli, kweli binti yako ana matatizo. Akasibidi baba afunguke. Yupo vibaya, aone sasa hivi yupo hivi na hivi. Basi akaambia mjomba, mimi nakusaidia kwa sababu kwa huyu mtu ambaye mama mdogo kaenda, mimi namfahamu, ni mimi ni mwanaume ambaye naishi naye, kwa hiyo mimi nakupeleka na atapona, kwa sababu nimeshamsitisha hilo zoezi, ila mlete, kwa sababu nimemweleza asitishe ili aje amshuhudie huyu mtu namsaidie.
Na wakati huo wewe ukawa huoni kabisa.
Jioni kama mchana ndo kabisa, yaani jioni usiku ndo kidogo napata mwanga wa mchana, lakini mchana na unaona kidogo, yani mchana sioni kabisa, na nipo vibaya kabisa, mwili umeharibika.
Kabisa. Yaani usiku unapata mwanga wa mchana, lakini mchana unapata giza.
Basi ikabidi mimi nielekee huko, nikamweleza huyu mume wangu yaliyotokea. Mume wangu alibisha, akakataa, akasema haiwezekani, hawezi kufanya hivyo. Nikamwambia amefanya kwa sababu hali nilionikuta wewe nimetoka huko, wewe umeiona huku imeongezeka zaidi, na wazazi wakawa wamemueleza, sema hamna, kaa nabisha. Sasa basi ngoja sisi tuelekee. Kaelekea. Kwa hiyo muda huo kuna mahali ambayo ilikuwa imetolewa, na zile pesa za kuhusu mama zimetolewa, zote zilibebwa kwenda kwa mganga. Basi tukaenda nazo hadi kule, lakini tulivyokuwa njiani tukapata majanga, gari likawaka moto. Sasa wenzangu wanaona, mimi sioni. Basi wakapasua kioo, wakanikurupua, nikadondokea huko chini. Mungu akasaidia, haikuwaka kabisa, lakini ilikuwa kama ni mtihani. Baadaye tukapata tena safari, tukaendelea mpaka kwa mganga.
Baada ya kufika kwa mganga ikawaje?
Tulipofika kwa mganga ilikuwa usiku, tukapokelewa na yule mwenyeji wetu ambaye alionijua mimi, akamwelezea jinsi anavyonijua. Akasema huyu mtoto kama haya matatizo yatakuwa yeye ndo kafanyaje kayaleta, kwa hiyo mimi naomba huyu mtoto apone. Yeye sasa ndo akawa ananipigania huyu dada. Basi akasema mimi nasitisha.
Kwa sababu mimi huyu namjua vizuri, ni mwanamke wangu naishi naye, na kama huyu anamjua vizuri, basi mimi nasitisha hili zoezi. Lakini huyu mama ananisumbua sana, lakini namtaka huyu mume alikuwa anataka kumuoa aje. Basi mume wangu nikamwagiza, nikamwambia njoo, tupo kwa mtaalamu na shangazi yangu anasumbua, kila ikifika saa 2 ya usiku lazima apige simu na kuuliza. Baba pia akawa haamini vizuri, dada yangu huyu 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 huyu. Akasema, mganga akasema kila saa 2 dada yako anafanyaje? Anapiga simu, utamsikia. Kweli ilifika saa 2 kesho yake akapiga simu. Vipi kazi inaendeleaje? Manake mimi sina raha kabisa, huyu binti anaishi na ndugu yake. Sijui nini, ajui babangu yuko pale, wote tuko pale. Akasema mmemsikia? Ndio. Basi mume aje. Akaja mume wangu, akaelezwa, akaamini. Mganga alituambia tulipe 1,500,000. Ikalipwa, akaja na pesa akalipa, akaongezea na zile zikaingia mle. Nikaambiwa njoo, nikaenda ndio sehemu ndo aliponionyesha. Akasema umeona huu msitu? Nikamwambia yeye nimeuona. Akasema huu msitu mkubwa sana, humu kuna watu wengi zaidi, wanaume, wanawake, watoto. Alafu utashuhudia watu ambao wanalala. Yaani leo kwa sababu ndo naanza kazi yako ili nikuponeshe, mtaona watu ambao na wao kama wewe walokuja kuokolewa. Nikamwambia sawa. Basi akasema nguo hizi, hao watu hawa wakisha kufa nakuja. Wakija hapa nguo zinavuliwa, zinawekwa hapa, wao wanaingia kwenye huu msitu. Kaambia da, kwa hiyo mimi nitakiwa niishi. Akasema usingefika wiki, na wewe ungeingia huko kwenye huu msitu. Nikamwambia sawa. Basi yule mganga akaanza kunipa dozi zake. Akanipa, yani siku 3 tu ile hali mfanyaje? Imeisha. Baada ya pale tukarudi sisi nyumbani, shangazi yangu akaapia akasema sitoweza kuonana na kaka yangu, kuongea naye wala huyo binti nikionana naye popote alipo zake zangu mpaka nihakikisha anakufa. Kwa hiyo akazidi kuyafanya mengi, akaharibu familia nzima ya baba yangu, kila mtoto majanga. Ndio maana hata mdogo wangu amekuja pale amepata kupona, ndo akanichukua na mimi kuja na mimi nikamchukua mume wangu nikamleta. Sasa baada ya hapo tukawa ndo majanga yani yasiyoisha. Kwa hiyo yule mwanaume siku hadi siku zile mali zikawa zinafanyaje? Zinapukutika zinazama, zinapukutika zinazama. Tulikuwa na magari, tuna nyumba ipo Mbagala nzuri kabisa. Baadaye tukaona kila kitu hakiwezekani. Sasa tunafanyaje? Akasema huku ndio hiki kiwanja tulikuwa tumenunua, tumejenga hii nyumba, lakini tulimweka tu mtu aishi kwa sababu plani ilikuwa sio hivi. Akasema plani ilikuwa sio hiyo, lakini kwa hali iliyofikia hatuna maisha. Tunaishi nyumba huku hii nzuri, hatuwezi kula, hatuwezi kufanyaje. Tuuze magari, tuuze baadhi ya vitu, tuhame. Tukaishi pale kwa sababu kuna kibarabara tunaweza tukafanya biashara, maisha kafanyaje yakaenda. Sawa, tukawatafuta walimu wa Benjamin Mkapa hawa wawili, wakaja kupanga pale kwenye ile nyumba. Wale walivyokuja kupanga, sisi tukiangalia huko tutafanyaje, hatuna hata ule msingi wa kuanzia biashara. Alafu tuna madeni hata asiyoeleweka. Kwa hiyo akasema tuongee nao hawa watukopeshe hela kama milioni 3. Alafu tutarudishia baada mambo sawa sawa. Tukaongea nao wale, ile nyumba ni kubwa lakini tukawapangisha kwa 100,000. Sababu sisi wenyewe ndio tuna shida sana. Basi kwa hiyo wakawa wanatugia 600,000, tukakopa na hela zao milioni 3 wakatukopesha, tukaja nazo. Tukafika hapa tukaanza miradi mingi kabisa. Maji hapa tukawa tunauza, banda la mpira, duka tukafungua, pia tuna kishule, alafu jioni ndo mipira, naona, lakini biashara zote zinazama. Huwa hazinyanyuki, huwezi kulipa deni, huwezi kula vizuri, huwezi kufanya chochote. Tukaona tunateseka tu, madeni ndo usiseme. Ikabidi wale watu tukawaambia tuwaazimeni tena hela, wakasema hapana, sisi tunaomba mtuuzie hii nyumba. Shilingi ngapi? Milioni 33 tuliopatana. Sawa, tukakubali. Tunalipanaje? Tukaenda kuandikishana vizuri, tunalipana kila miezi 6 milioni 5 watakuwa wanatoa mpaka kumaliza. Wakatoa na wao kufika milioni kama 14. Kwanza hiyo kufika yenyewe na wao wakawa wanatoa labda miezi 6 milioni 2, milioni 3, ikawa imeshindikana. Na hali inazidi sisi kuwa mbaya. Sasa vibaya zaidi mume wangu mimi Alikuwa akishika yeye pesa ndio inazama haraka. Yaani ndio inapotea haraka. Na kipindi ambaye yeye yupo vizuri, alikuwa hahitaji mimi nifanye biashara.
Biashara. Kwa hiyo ina maana wewe ukawa hauna experience ya biashara.
Ninayo kwa sababu mara yeye hata alivyonikuwa ananioa ananikuta kwa shangazi hadi ananipenda, nilikuwa ni shangazi yangu ananitumia kuhusu biashara.
Ulikuwa nayo. Okay.
Umeona, na alivyonioa tu kwa mara kwanza akanifungulia kefu kubwa. Pindi tupo Mtongani ndio tumepanga tu, nikawa nauza kefu na maisha yanaenda. Sasa baadaye tena ndio unajua tena maisha ya ndoa. Akanambia mimi sihitaji, mimi nipo vizuri, pumzika tu ukae, uzae, ufanyeje. Naona, kwa hiyo sasa yeye akawa kila kitu kinazama. Hela akishika hata milioni 5 ndani msingi mwezi tu haupo na madeni yamesimama. Akawa anachanganyikiwa, analia mwenyewe. Nafanyaje na hii familia? Kwa sababu yeye pia ana watoto watatu. Alafu kuchanganya na wa kwangu mimi wanne, 7.
Saba. Familia.
Na aleaje hao? Na yeye watoto wake wote aliwaingiza national, hamna hata mtoto ambaye yupo kayumba shule ya kawaida. Na wasomeshaje? Mimi nachanganyikiwa. Nikamwambia ni nini mimi naomba na mimi niruhusu nijaribu kupambana tuone itakuwaje, usinikataze. Akanambia sawa, pambana. Wale wakawa wamekwama katika hali hiyo, hawatoi hela. Hata kodi pia kutulipa hawatulipi tena na wao. Basi na mimi nikaanza kupambana, nashukuru nikaingia kwenye vikundi vya kina mama, nikajieleza vizuri, wenzangu wakanielewa hali ilivyo. Kuna mama baadhi wakanishika mkono, wakaniambia fanya hivi, fanya vile ili uweze maisha kwenda. Basi mimi nikaanza kukopa pesa, wakanifundisha biashara moja ya bodaboda, nikapata vijana na wakaniwa wananipa hela, mradi uwe narejesha vizuri, nikamwambia sawa. Nikafika hadi vijana 8, nikawa na boda kama 8.
Uko na bodaboda 8.
Naona nina vitabu vyangu hapo ninavyo. Kwa hiyo jioni ikifika wao wanaleta pesa na nani za mkataba. Kwa hiyo kila mwaka ukifika inakuwa za kwao, mimi narejesha kiasi kinachopata zinaingia shuleni, tunasomesha watoto na kidogo tunakula, maisha yanafanya jana. Lakini hayanyanyuki. Hiyo hali tumeenda, akasema ngoja nihangaike maana sielewi. Maana tukakaa kama miaka 3 hapa, akafiwa na mamake mzazi ambaye alikuwa anaishi hapo nani Tandika hapo, akafariki. Baada ya kufariki hiyo miezi 6 kupita, akafariki kaka yake. Na yeye kwao mume wangu yeye walizaliwa 10. Katika watoto 10 walifariki watoto 7. Na kwao wote walikuwa wa kiume tupo. Kwa hiyo wakabaki watatu. Kwa hiyo alipofariki mamake, katika watatu na kakake akafariki.
Wakabaki
Wakabaki wawili na mdogo wake. Naona basi ikamchanganya hiyo hali. Sasa mbona tunaisha na sielewi na matatizo ndo haya. Naona sasa yeye kuna tatizo likawa limemkuta. Hilo tatizo yeye anapata baridi ya ajabu. Lakini saa nyingine haumwi kokote. Hata kipindi cha joto mwezi wa 10 wangapi, hiyo baridi kimshika utamfunika shuka, utamvalisha majaketi, utafanyaje? Ataenda kupima, hamna ugonjwa. Na kama saa hata 5 6 anahangaika nayo inatoka, anaanza kujisikia joto. Akijisikia joto hata maji uweke na barafu akaoga. Hiyo hali ifanyeje? Haitoki. Na magonjwa akaanza hapo kumwandama mengi, madawa kunywa, kufanyaje. Sasa mke wangu mimi sielewi. Mpaka sasa hivi nishachanganyikiwa, tuhangaike kwa waganga. Kahangaika kwa waganga, akaambia we una mizimu ya kwenu.